Mipango watakiwa kutambua kuwa mipango na bajeti ni vitu vya msingi sana katika kupanga maendeleo ya taasisi. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024 na kamishna wa magereza anayesimamia division ya huduma za urekebu Betha Joseph Minde alipokuwa mgeni rasmi kwa niaba ya kamishna jenerali wa magereza katika kufungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu wa mipango wa jeshi la magereza. Mafunzo yaliyofunguliwa katika ukumbi wa NSSF Mafao Manispaa ya Morogoro.
Mipango na bajeti kwa sehemu kubwa ndio msingi mkuu wa maamuzi na kipimo cha utendaji kazi wa kiongozi. Viongozi wote wanaowekwa madarakani wanapatiwa rasilimali watu na kisha rasilimali kwa ajili ya kuwezesha kutekeleza majukumu yaliyorasimiwa na mamlaka za juu. Ni matarajio ya uongozi wa kitaifa pamoja na jamii kwa ujumla kuona mambo ya msingi ya jeshi yakitendeka, ambapo ili mambo na mafunzo haya ili yaweze kuwaongezea maarifa katika shughuli za mipango na bajeti, lakini pia kuwajenga katika misingi ya uadilifu. Uadilifu wenu na umakini katika kuibua vipaumbele na kupanga bajeti halisi inayoakisi mahitaji ya taasisi kutalifanya jeshi litekeleze majukumu ambayo yanaliweka katika taswira inayotarajiwa na jamii. Kwa upande wenu maafisa mipango, mnayo majukumu ya kupanga bajeti, kuandaa mipango mbalimbali, kutoa taarifa za utekelezaji wa bajeti na mambo mengine ya kimipango. Kufanya kazi katika ofisi ya mipango au kuitwa afisa mipango hakukuondoi katika majukumu ya msingi ya jeshi la magereza. Pamoja na kuwa wewe ni afisa mipango, utaendelea kuwa askari magereza na mkuu wako anaye mamlaka ya kupangia majukumu mengine kadri atakavyoona inafaa.
Aidha, mgeni rasmi hakusita kuongelea swala la uadilifu na kuwataka wataalamu au kuwaheshimu viongozi wao.
Afisa mipango ni msaidizi wa karibu wa mkuu wako wa kazi katika eneo la mipango na bajeti. Hivyo uadilifu ni jambo la msingi sana katika utendaji wako. Yako mambo ambayo haupaswi kuyazungumza popote kwa sababu yanaweza kusababisha sintofahamu katika jamii. Kuna mengine yanazungumzwa lakini wewe hauna mamlaka ya kuyazungumza kwa sababu mpango wa bajeti unaoandaa sio wa kwako, ni wa mkuu wako wa kazi. Hivyo ni vyema kutambua mipaka yako ya kutoa habari na kuzingatia wakati wote wa kazi zako. Swala la mipango sio ya kwako, mipango ni ya mkuu wa kituo, mipango ni ya sehemu unayofanyia kazi, lakini mkuu wako ndo anawajibika. Uadilifu pia unahusu uandaaji wa mpango wa bajeti wako. Watu wengine wanaweza kukushawishi au wewe mwenyewe ukatamani kitu fulani kifanyike. Wewe kama afisa bajeti ukatamani kuweka kipaumbele fulani, ni vyema jambo hilo kwanza likapata baraka za kiongozi wako anayekusimamia. Kupanga rasilimali fedha nyingi katika shughuli ambayo ingeweza kutekelezeka kwa fedha ya kawaida, kwa sababu tu unajua kuwa shughuli hiyo inakuhusu, kwa hiyo unapaswa kufaidika na bajeti hiyo. Huo nao sio uadilifu. Uadilifu katika matumizi ya mifumo ya bajeti. Serikali imeweka mifumo mbalimbali na kuona inavyofanya kazi. Mpango wako ukishaingia kwenye mfumo ukapitishwa na mamlaka zilizo juu yako, haupaswi kurudi kwenye mfumo na kuanza kuhariri takwimu za kibajeti kama unavyotaka. Hata ikitokea dharura au wazo zuri la bajeti la kibajeti, utapaswa kumrudia kiongozi wako na kumjulisha ulazima wa kubadilisha takwimu hizo za kibajeti ili kupata bajeti inayoakisi mahitaji halisi ya taasisi. Sehemu ya mwisho katika uadilifu itaongelea kufanya kazi chini ya kiongozi ambaye sio wa taaluma yako. Mara nyingi sana viongozi, mara POs, wakuu wa vituo na walio wengi sio taaluma zao. Na hata sasa hivi ukiangalia aliyekuwa kwenye kitengo husika atakuwa ni mwenye taaluma hiyo, lakini mkuu wa gereza au RPO anaweza asiwe ni taaluma yake. Kwa hiyo wewe Hupaswi kwenda kuhariri takwimu zozote zile za kibajeti kule. Hata ikitokea dharura, lazima uwasiliane na mkuu wako wa kitengo kumjulisha ili atoe idhini kwa ajili ya kurudi kwenye mfumo. Utapaswa kufanya kazi chini yake na kumsaidia baadhi ya mambo ya kimipango ili aweze kuyaongelea kwenye vikao vya ngazi za juu za uongozi. Kupewa kiongozi kukusimamia hata kama sio wa taaluma yako hakumaanishi mkuu wako wa kazi hatambui taaluma yako, bali anakupatia mtu atakayekujengea katika eneo la utawala ili baadaye uje uwe kiongozi mzuri. Hivyo usishindane naye na kumwekea mazingira magumu ya kukuongoza.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka washiriki kuzingatia mafunzo watakayopewa.
Ni wazi kuzingatia mafunzo haya mnayokwenda kujifunza ili yawajengee kuwa watendaji wazuri na wa kutegemewa na jeshi la magereza. Mtafundishwa mengi kama alivyotangulia kusema kaimu kamishna wa fedha na mipango, lakini yote haya yameandaliwa ili kuwajengea uwezo. Ni matumaini yangu kuwa wote mlioalikwa kuhudhuria mafunzo haya mtaondoka na ujuzi wote utakaotolewa na wakufunzi wenu.
Hapo awali, kamishna wa magereza anayesimamia division ya sheria na uendeshaji wa magereza Nicodemus Tenga akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amemshukuru kamishna jenerali wa magereza Jeremiah Mkatungu kuongoza jeshi akitembelea R4 za Mheshimiwa Rais, huku kaimu kamishna wa fedha na mipango DCP Chacha Pina Jackson akisema kuwa mafunzo hayo yatawajengea uwezo wataalamu katika matumizi ya mifumo ya uandaaji wa bajeti za serikali.
Na mafunzo haya kwenye ile R4 tunaenda kwenye mabadiliko na kujenga upya. Kwa hiyo tuna zile R mbili za mabadiliko na kujenga upya. Mheshimiwa Afande mgeni rasmi, mafunzo haya ya kuwajengea uwezo maafisa mipango inaenda kuondoa nadharia waliojifunza darasani na kuleta katika utendaji kazi kwa vitendo, kwa sababu mifumo ya serikali ya utendaji kazi serikalini huiwezi kuikuta kwenye vitabu vya nadharia tunavyovisoma katika vyuo vikuu au vyuo vya kati tulivyopita. Afande mkuu wa jeshi akaona ni namna ya kipekee aandae mafunzo haya kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa na askari ambao ni wataalamu wa mipango na bajeti ili waweze kuendana na utekelezaji wa majukumu wa kurugenzi idara za mipango. Nia sio kuja kutembea Morogoro, nia ni kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi.
Na kimsingi mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wataalamu hao katika maeneo yafuatayo. Moja ni matumizi ya mifumo ya uandaaji na utekelezaji wa bajeti za serikali. Nafikiri wengi mnajua kwamba msisitizo wa serikali kwa sasa ni mambo yote kutekelezwa kwa mfumo wa kidijiti. Kwa hiyo na sisi kama jeshi la magereza inatakiwa tuzingatie na kupokea maelekezo ya serikali, tujitahidi mambo yote na kadri tunapokuwa kwenye eneo la mipango, basi mipango ifanyike kwa kuzingatia hayo maelekezo.
Naye kwa upande wake mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro Saka Peter Anatori ameishukuru serikali kwa kupitisha bajeti ya mafunzo ya mipango, huku mkuu wa sehemu ya mipango na bajeti Sakap John Daudi katika neno lake la shukurani akiahidi kuwa maafisa mipango watatekeleza maelekezo yote yaliyotolewa na viongozi.
Dr. Samia Hassan Suluhu, Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Injinia Masauni, Afande Jenerali na Mkuu wa Jeshi la Magereza, Afande wetu Katungu, maafande wote kwa kutupa fursa na kutupitishia bajeti kwa ajili ya kushiriki kwenye mafunzo haya ya semina ya maafisa mipango wetu wa jeshi.
Naomba nichukue nafasi hii kushukuru kwa yale yote ambayo umejaribu kutueleza, na kwa ufupi au kwa maana ya upana wake zaidi ni kwamba haya ni maelekezo. Kinachotakiwa sisi kama maafisa mipango tunatakiwa tuishi, na ni matumaini yangu afande mgeni rasmi kwamba tutatekeleza kama ulivyokuwa umetuelekeza, na hiyo ndiyo chachu au lengo kabisa la kutukutanisha hapa.
Katika ufunguzi huo wa mafunzo zimewasilishwa mada za mpango mkakati wa taasisi na uchambuzi wa sera, mada zilizowasilishwa na Profesa Innocent Ziliona kutoka Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kilichoko jijini Dodoma.
Na tunasema strategic planning kwanza ina improve performance initiative. Ina improve kwa sababu unakuwa umesha plan kwamba nataka niende sehemu au nifike level hii, na unajua utafikaje kwenye hiyo level. Kwa hiyo umeshajiwekea ka utaratibu on how you are going to attain your initiative. Lakini pia ina enhance decision makers or decision making. Mkuu anakuwa anajua exactly kwamba taasisi yangu inaenda hivi. Kwa hiyo hata maamuzi ninayofanya lazima yalenge kufoster that movement. Kwa hiyo decisions inakuwa enhanced.
Je, baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wanasemaje?
Namba 4847 Ofisi ya Umma Mmari, afisa mipango wa mkoa wa Morogoro. Napenda kuchukua nafasi hii, fursa hii kushukuru sana tunapopata kuendelea kupata semina hii ya kuhusu mambo ya mipango hasa katika mikoa yetu. Tunajifunza namna ya kupanga bajeti na mipango endelevu ambayo italeta ustawi na weledi katika jeshi letu, namna ya kupanga kutokana na zile resources ambazo zipo katika magereza yetu na namna ya kuipangilia kazi kama inavyotakiwa kwa stahiki muhimu, ili kwa ajili ya kuendeleza mipango imara katika jeshi letu. Na pia kama jeshi lilivyokuwa na mchakato wa kutumia nishati mbadala hasa katika majiko yetu, katika hii semina itatusaidia pia kuona kwa namna gani tunaweza kufanikisha hilo swala hasa katika mipango, bajeti. Vyote hivi hatuwezi kufanya kitu chochote pasipo mipango na bajeti.
Kwa jina naitwa Inspector Jonathan Kapipo kutoka mkoa wa Kigoma. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutujalia uhai kutuleta hapa katika hii semina. Sambamba na hilo, namshukuru Afande CGP, Kamishna Jenerali wa Magereza, Afande Katungu kwa kuanzisha semina ya afisa mipango katika magereza yote kwa lengo la kujenga ufanisi na endelevu katika jeshi la magereza. Anataka tutoke katika mfumo wa endelevu, mfumo wa kizamani twende katika mfumo wa kisasa. Kwa hiyo katika jeshi la magereza tunataka kujenga mfumo ambao utawezesha katika uzalishaji na katika uendelezaji wa ubunifu na maendeleo ambayo atajenga jeshi la magereza kuwa jeshi la kisasa zaidi, hasa kutumia nguvu kazi tulionayo, nguvu kazi ya wafungwa na vitendea kazi vingine kwa ajili ya kulijenga jeshi la magereza kuwa imara zaidi.
Semina hii ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu wa mipango wa Jeshi la Magereza wapatao 47 kutoka mikoa yote Tanzania bara ni mwendelezo wa Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremiah Katungu katika kuongezea maarifa watumishi wake wa kada mbalimbali za wataalamu.